You know Bonoko, your friend. So utachukulia dakika 2 uintroduce your brother akuje kwa stage. Umuintroduce kama star ama kama brother yako.
Sawa.
Sawa.
Ati ni muintroduce kama nini?
Unaenda wapi? Kama unataka kumuintroduce kama star ama kama brother yako?
Wacha nimuulize anataka nini yeye.
Sasa unafaa kujiambilia hapa, sio muulize.
Unajua unaweza chocha kitu na ni vibaya tu kudanganya.
Amuulize.
Sasa acha nimuulize dakika moja. We Bonoko.
You know Kenyans are the only ones who tell you niko na dakika moja.
Bonoko, unataka ni kuintroduce kama nani?
Ah, sawa.
Sawa, amekubali.
Amesema aje?
Kama star.
Sawa.
Sawa, niseme sema nirudie ndio nijue.
Sawa. Sasa wewe jifanye mimi umuintroduce kama star.
Sawa, simama hapa. Nifuze.
Nikufunze nini? Sasa wewe ndio host, wewe ndio MC.
Mimi ndo MC.
Yes. And now, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Sawa.
Yeah. Hiyo, alafu muite.
Sawa. Na nyinyi nikisema kitu mpige duru. And now ladies and gentlemen, duru haikuwa ya saa hii. Hiyo ingine.
Ehe. Sasa hapo ndio unafaa kutafuta maneno ya kuongezea.
Kwa maneno ya kuongezea. Kuna mtu ako hapa nyuma ya backstage.
Hapana, huwezi sema hivyo. Sasa mtafutie maneno kwanza, umuseme, utuambie amefanyaje Bonoko, umpambe.
Matamtima. Sawa. Wacha nikae juu ni nyingi.
Hapana, sio ukae chini, sio wewe unakuwa interviewed. Haya, sasa jifanye mimi. Haya.
Sawa. Sasa nijifanye wewe. Pe miwani.
Sio hivyo, namaanisha
Sasa niite kama wewe. Niite.
unajua unajifanyisha kazi mingi eh?
Haina shida.
Ungemuita tu na uende.
Sawa.
So nikuite.
Nairobi! Nairobi! Look someone up when yako kando mwambie mwambie a beautiful baby. All right, thank you Nairobi. Yeah. Thank you. That's my beautiful baby. Good. Now. All right. Hey. Nairobi. Yeah. Asanteni sana kwa kuja leo. Leo kuna mtu wako hapa nyuma ya backstage anaitwa Bonoko, nataka kumuintroduce sai. Wapi duru ya Bonoko ne?
Bonoko. Let's go.
Geukia kitu DJ, toa hizo makelele hapo. Geukia kitu kiambie tiriki sana. Geukia kingine kiambie happy Moi Day. Kabisa, wangapi walikunywa hii maziwa ya bure? Hii si ya bure lakini wangapi walikunywa ile ya bure? Sema sururu. Nimegundua watu wenye walikunywa maziwa ya utotoni hiyo time bado hata wakizeeka ako ka utoto akaishangi. Geukia mtu mwambie buju buju. Mshike shike mashavu mwambie buju buju. Mwambie toto. Wacha venye masri queen wako tu sawa. Uogopi kushika ball. Geukia kitu kiambie tiriki sana. Unashikaje hivyo ati rahisi hivyo? Ungekaa na hii dakika 2 ungepatwa na homa ya ini. Geukia kitu kiambie tiriki. Wangapi walikunywa hii maziwa? Mshijiuliza mbona Moi alikuwa anatumia maziwa kuwadanganya mkiwa watoto? Juu maziwa inakuanga na kasiri fulani. Ushijiuliza mbona maziwa ikichemshwa inapandaga kwa sufuria? Maji haipandagi, soda haipandagi.
Uji haipandagi, maziwa peke yake ndo inapandaga. Ako nisikize vizuri sana nikupea ujanja. Maziwa ikiwa baridi hivi, molecules zake tuko pamoja. Molecules za maziwa ikiwa baridi zinakuwaga hivi, zinakuwaga tight pamoja kama uruto. Ukiweka kwa sufuria bado ziko pamoja kama uruto, sufuria ni Jubilee. Lakini sasa uchukue hiyo sufuria ya maziwa uwekelee kwa moto, moto hapa ni baba. Hapo molecules zinaachaga, zinaanzaga kuachana, zinaanza kuepana, zinaanza kutetanisha, zitaki kukaa pamoja. Molecules zingine zinataka kukaa na moto, zingine zinaepea kujua zitaki, zinateta ati oh, moto inaharibu maziwa. Ushaona hiyo? Na ndio malize hii kizungumkuti maziwa ikipanda, ndio maana unafaa uende kwa sufuria, ushike sufuria yako hivi, uitafutie handshake. Hiyo ndio maziwa sasa mbona inapandaga. Wako wale wa Masri Queen wenye hawakupata maziwa ya bure, nyamwezi elewa. Shika hii ukae nayo hapa. Hapana, iko safe hapa. Wanasemanga hufai kuachia paka maziwa. Anko shika. Shika wewe. Wanasemanga all men are dogs. Kaa nayo hapo hivyo. Unajua Kenya na Piento mko hivi. Tofauti ni nyinyi mnadaiwa vitu mnaomba, Piento anadaiwi vitu anaomba. Ndio maana hata machokora siku hizi wamewaachia uchokora ya kuombaomba. Chokora saa hii hawezi kuomba bure, wametafuta njia ya kutafuta pesa. Wanakufanyiaga kitu, wanajipeaga kazi. Na anashaifika tao akitafuta parking, anapata tu mtu anamfanyia hivi. Anga ushaipata mtu nyuma yako, au hujampea kazi, anakufanyia tu hivi. Piento alifanyia mwingine hivi, akarudi, akagonga ukuta pa. Akishuka na hasira Piento akamwambia mimi nilikuwa nafukuza inzi. Machokora saa hii tao wako noma mbaya. Wanajitafutia hawaombi bure. Unafika tu hivi, hata siku hizi wameimprove. Ukifika wanafikaga hapo wanapanguza vioo zako windscreen, ndio at least unaona aibu, unawaachia kitu. Tukiendelea hivyo next year hivi Masri Queen utakuwa unashuka gari hivi unapata chokora na kungoja na nail cutter anakufanyia pedicure. Ndio wewe umtibu na manicure. Kuna anko fulani lakini manko wengine sijui wanakuwaga aje. Anko alikuja na kiburi na kigari kikubwa, akashuka tukampanguzia kila kitu. Alafu after ameshuka hataki kutupea kitu. Anko tuachie kitu. Hapana, ndo nimefika Nairobi niko na shughuli nyingi. Akaenda. Kurudi hivi alipata Land Rover yake imekaa juu ya mawe. Gurudumu zote zimeenda. Anatuuliza vijana nini imehappen, tukamwambia pia sisi ndio tumefika. Tunashughuli hapa basi. Yoke mzao ambie TRICKY sana. Lakini ukipoteza gurudumu yako kwa gari, enda pale Muthurwa utafute kwa zile mikokoteni za Muthurwa. Mkokoteni ya Muthurwa nani ashaiona? Inakuwaga mkokoteni vizuri, lakini gurudumu ni za Land Rover. Ushajiuliza ile barabara ya kuteremka pale hivyo, pale karibu na pale kwa ile roundabout iko pale kunaitwa aje Muthurwa. Mikokoteni za hapo hapo Riverside. Nani ashaiziona? Ushajiuliza mbona zinaendaga speed moja na gari? Uko hapo hivyo mkokoteni iko inaenda speed moja. Si ati mnakuanga mna compete, ni venye huyu jamaa mkokoteni anakuanga anatumia side mirror yako. Hapo ati wewe unaendesha kaviti kako hapo hivyo unashtukia mkokoteni imekuovertake. Ukiangalia mkokoteni iko na gurudumu za Lamborghini. Unajua tofauti ya mkokoteni za Muthurwa na gari inakuanga ni brains zenye unatumia kuwepa magari. Barikiweni sana, karibu.